Bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa tunapita katika mitandao ya kijamii, watu mashuhuri nini ambacho wamekiandika baada ya michezo kutamatika. Na hapa leo mchezo ambao umetamatika hivi punde ni mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, au tunasema JS Kabylie dhidi ya Young Africans, kwa sababu Yanga alikuwa pale ugenini dhidi ya JS Kabylie nchini Algeria na wameweza kuvuna alama moja kwa sare ya bila kufungana ya 0-0. Walikuwa bora katika maeneo mengi sana katika mchezo huu na ilikuwa ndio lengo lao kubwa katika mchezo wa leo. Tulimsikia afisa habari Ali Kamwe akisema kwamba wameenda Algeria, malengo yao ni kushinda au kutoa sare, swala la kufungwa watu wasahau. Ndicho kitu ambacho tumekishuhudia pale dakika 90 nchini Algeria, mchezo ambao ulianza majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Algeria, lakini hapa Tanzania ilikuwa ni saa 1 usiku. Sasa katika mitandao ya kijamii leo, nani ambaye niko na maoni yake? Hapa niko na maoni ya mchambuzi anaitwa Hans Rafael, kile ambacho amekiandika kabla ya dakika 90 kutamatika na baada ya dakika 90 kutamatika, kwa kile ambacho yeye amekiona kwa jicho lake la uchambuzi katika mchezo huo ambao Young Africans wanavuna alama moja. Hans Rafael yeye ana maoni yake katika mchezo wa leo. Maoni ya Hans Rafael katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo kichezo, alisema kwamba dakika 45 za malengo, discipline ya kuzuia, kasi na uthubutu kwenye counter attack, concentration na ujasiri wa kukimbia sana, ndicho kitu ambacho amekiona, akisema kwamba kipindi cha kwanza Yanga wamepiga mashuti 6, matatu yamelenga lango, bila kusahau wametengeneza nafasi kubwa ya Celestine Ecua. Yanga walikuwa karibu sana kupata bao. Kipindi cha pili wanatakiwa kuongeza ufanisi mbele ya lango na alama tatu muhimu zitawahusu. Hapo ndipo ambapo aliona katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Hans Rafael yeye bwana, kuna kitu ambacho amekiona hapa, akisema kwamba what a keeper, akimsifia Djigui Diarra, akisema anaruka full stretch, fingertip, anadaka cross na anapanga defense yake vizuri sana. Kuna watu wanasahau ubora wa Diarra kozi huku ligi kuu hapati kashikashi za kutosha, ila ukitaka kujua ubora wake mtazame kwenye mechi ngumu, jamaa anajua, akimsifia Djigui Diarra kwenye posti ya pili. Tunaendelea katika dakika chache mpira tangu kutamatika. Hans Rafael kuna mambo ambayo ameandika akisema kwamba the role of the defense wall. Yes, ukuta umefanya kazi yake. Yanga walikuwa imara sana nyuma, walikuwa compact kuwazuia wapinzani kila kona. Baka na Job walitengeneza ukuta, hata maji yasingepenya. Hii pointi moja ni muhimu sana. Yanga wanatakiwa kushinda mechi mbili ili kutinga robo fainali. Akimalizia kusema kwamba mabibi na mabwana, hili ndio balaa zito CAF, akimaanisha Young Africans ndio balaa zito CAF. Katika mechi ya leo pia Hans Rafael ameona umuhimu wa Maxi Mpia Nzengeli akisema the vacuum cleaner, jamaa anakaa bahari upepo, jamaa ana mapafu, halafu ana discipline ya kuficha mali na kuzuia. Huwezi kumuona kama unaangalia mechi kwa macho mawili, ila ukibarikiwa jicho la tatu utagundua Maxi ni pressing machine. Vyote anavyoandika Hans Rafael. Sasa cha mwisho ndicho ambacho kimenifanya niwashe mic hapa, na unaweza ukanipa komenti yako ukaniambia labda Hans Rafael kwa hiki ambacho amekiandika, wewe unafikiria nini? Posti ya mwisho amemposti aliyekuwa kocha wa Young Africans Romain Folz akisema kwamba nahisi muda huu Yanga wangekuwa na alama 0. Jamaa alitaka kuimaliza Yanga, alafu anacheka akisema kwamba anahisi muda huu Yanga wangekuwa na alama 0 katika mchezo kama leo, na jamaa alitaka kuimaliza Yanga. Nimeona maoni mengi sana ya wadau wa soka wakiwa wanafurahi na kucheka akisema kwamba huu sasa uchambuzi wa soka au ni kama mipasho. Kuna mwingine anasema hivi kipindi sisi tunachagua Yanga kuishabikia, wenzetu walikuwa wapi? Sasa naona mashabiki wa Yanga hapa wanatia vijembe. Kikubwa niandikie comment yako kwenye hiki cha mwisho katika posti za mitandaoni. Hans Rafael akisema kwamba muda huu angekuwa Romain Folz, kwamba kila mtu angekuwa analia na kona yake. Jamaa alitaka kuimaliza Young Africans, lakini akisifia kwamba ubora wa Young Africans kwa golikipa, akisifia eneo la kiungo Maxi Mpia Nzengeli, eneo la ukuta pia ulifanya poa sana na chance ambazo alitengeneza Young Africans, akisema kwamba walipiga mashuti 6, matatu on target, nafasi kubwa ambayo aliipata ni ya Celestine Ecua. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nyuma ya kamera yako mwenzangu hapo AP Classic ambaye amehakikisha tunakuletea vipindi hivi na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Ichague Brand Hotel Unapofika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora sana kama accommodation nzuri sana utazipata pale Brand Hotel kwa viwango tofauti tofauti vile ambavyo wewe tu utakuwa unahitaji. Lakini Brand Hotel pia mbali na kupata huduma nzuri ya malazi, wana chakula kizuri pale kwenye restaurant yao ambapo utajipatia African food pamoja na international food. Brand Hotel pia wanakukaribisha sana kwa yule ambaye anahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, basi wana kumbi bora sana ambazo zina ubora wa hali ya juu. Brand Hotel pia kwenye swala la burudani bwana, wana mziki mzuri sana. Kama weekend hii wana pool party, na weekend zote unaweza kufika na ndugu jamaa na marafiki pale kwa ajili ya kuweza kuenjoy. Utaogelea pale, utaweza kufurahia mandhari nzuri kabisa ambapo unaweza kupata kumbukumbu nzuri pia ya picha. Brand Hotel bwana, wale ambao wapenda vinywaji hard drink pale zinapatikana, lakini wale wanaopenda kama cocktail, mocktail ziko pale zinatengenezwa nzuri kabisa na muonekano mzuri katika baa yao ya kisasa. Soft drink pia zipo pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kuona picha mbalimbali kama hivi ambavyo nakuonyesha. Unaona ubora wa hoteli yao kubwa kabisa ikiwa inapatikana pale Kisasa, mkoa wa Dodoma. Huo mtaa unaitwa Nyumba 300, ndipo ambapo wanapatikana Brand Hotel. Uwe na siku njema. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic. Usisahau kuwa karibu nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali za kisoka na uweze kusikia mashabiki wa Young Africans wanazungumza nini baada ya mchezo huu kutamatika.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.